Gangster.
Kwa Bwana Yesu kwa Kristo, jambo sana kwa sisi kwa kanisani. Unaposikia sauti yako kuna msiani Kube Drama. Asante na shukrani kwa msha subscribe kwa YouTube channel yangu inaandikwa ni JC Production. Na siku ya leo tuko kwenye Ikulu ya Rahisi na live bila chenga, niko mwana Madam Suavis toka ndani ya Ukebratan Company ama CEO wa Ukebratan Company. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mama, siku ya leo tunakuibukia ghafla hapa na tunaona kabisa uko kwenye Ikulu. Unaweza kutuambia umekuja kufanya nini?
Hapa nimekuja kujiunga na wengine kwa kutoa salamu zangu za rambirambi kwa mheshimiwa ambaye alitutoka tumkatae.
Mama, kitu gani ambacho Mheshimiwa Rais Pierre Nkurunziza alikufanyia mpaka sasa hutokufa kabisa na msahau?
Huyu baba sintofa nimemsahau kwa sababu ni mtu ambaye ametufanyia vitu mwingine kwa hawajatufanyia kama president wengine. Ali kama mimi binafsi kama mcheza sinema ambaye mwenyewe niko kwenye shirikisho la Ukebratan ambalo ni lenye liko East Africa, tunatumika na watu wa East Africa. Tuko hapa kwa sababu kimoja. Kwanza namjua kama president wangu mheshimiwa, pili namjua kama mfadhili wetu wa Ukebratan. Ni mtu ambaye alitupokea kwenye ikulu hii na tukaongea mengi zaidi na akatushauri mengi kuhusu kazi zetu, pia na akatuchanga. Aitoa mchango wake ambao hatuwezi tukasahau, ambaye yeye ni kioo cha wasanii, ni kioo cha wanasinema, ni kioo cha wanamuziki, ni kioo kwa urefu, ni kioo cha culture. Mwisho ni taa, alikuwa ni taa letu. Sasa kwa kweli sina hata cha kusema, kwa mimi nimeishi.
Mama, siku ya leo tuko ndani ya JC Productions, ndo tuko live kabisa kwenye ikulu ya Rais. Na unaweza kutuambia mama, mara yako ya mwisho kuongea na marehemu Rais ilikuwa ni wakati gani?
Ilikuwa ni hapa hapa tu kwenye ikulu yake ambapo alinipokea kwenye ofisi yake. Wakati nilifanya kazi ya mwaka jana, mwezi wa pili tarehe 22, ndipo waliona ambao nilifanya, wakanialika ili nije kuongea naye, niweze kumuelewesha, niweze kumwambia ni mangapi tuliyofanya, ni vitu gani ambavyo tunakutana kwenye changamoto za movie ili aweze kutusaidia. Kwa hivyo sina cha kusema, sina vingi vya kusema.
Mama, tarehe 9 mwezi wa 6 ndio imeweza kutangaziwa rasmi kifo cha marehemu rais wetu Pierre Nkurunziza. Unaweza kuniambia uliposikia taarifa hizo umejiathi kitu gani moyoni?
Niliposikia taarifa hizo nilisikia niko barabarani, sikuweza kuamini kwa sababu kuna watu wengi huwa wanasema mambo ambayo sio kweli. Lakini aliyenifahamisha akaniambia angalia ni ukweli, angalia wanaosema ni watu ambao wako kwenye government. Nikaamua kukubali, lakini mpaka sasa ni ngumu kuamini yani. Yeah.
Mama, pole sana na pole sana kwa wakati mgumu kama huu.
Asante sana babangu, nashukuru sana kwa kuwa karibu nasi.
Asante sana Najmaro, asante sana Big Daddy, asante sana Cholo Juma behind the camera. Asante na shukrani kwa msha subscribe kwa YouTube channel yangu.